Baba yetu wa mbinguni, fariji wana na binti zako na hasa familia hii ya mzee wetu Lupili. Endelea kumfariji pamoja na watoto na wajukuu na ndugu wengine, kwa sababu wewe ndiye mfariji wetu mkuu. Basi neno hili likaweze kuleta faraja inayotakiwa katika jina Yesu Bwana yetu, amen. Ninashukuru sana kwa wimbo ambao tayari umekwisha kuimbwa kwamba tunangoja ahadi ya Mungu au ahadi za Mungu. Na katika muktadha huu, ahadi ambayo ni kubwa kuliko yote ni ile ahadi ya uzima wa milele. Ukiwa katika maeneo kama haya, wakati fulani unafikiri kwamba ni maneno gani ambayo utatoa, lakini tu basi maneno unayoweza kusema na ambacho ninapenda kuambia ni kwamba Roho Mtakatifu ataendelea kuwafariji katika mioyo yenu, hasa mzee Lupili pamoja na watoto na wengine tulioko hapa. Ninashukuru kwa namna ambavyo Mungu amemtia nguvu mzee Lupili. Ameeleza historia yote kama ambavyo tumesikia, na ninaomba kwamba Roho Mtakatifu aendelee kutenda zaidi katika mioyo yenu. Katika wakati huu mfupi jioni ya leo, nimeona niongee somo linalosema maswali 7 ya msingi ambayo yanahitaji majibu makini. Maswali 7 ya msingi. Ni maswali gani hayo? Maswali 7 ambayo yanahitaji majibu makini. Natambua wengi wetu hapa tumeenda katika shule mbalimbali, tumesoma, wengine tumefika vyuo vikuu, wengine tuna PhD, wengine tumefika masters, wengine tumeenda mpaka tukasoma na degree, shahada ya kwanza, shahada ya pili, ya tatu. Lakini kama elimu hiyo haiwezi kujibu maswali haya 7 ya msingi, basi hiyo elimu imepungua kitu. Hiyo elimu imepungua kitu. Sasa swali la kwanza linaulizwa kwamba wewe ni nani? Swali hili linaweza likajibiwa katika namna tofauti tofauti kulingana na mazingira ya mtu au na tasnia ile aliyopo. Lakini kwa sababu tunajifunza neno la Mungu, neno ambalo linatupatia nguvu, nina uhakika kabisa kile ambacho neno la Mungu linasema katika Mwanzo 1:26 na 27 inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba mimi ni mtu. Katika ile lugha ya awali ya hili neno mtu, katika ile lugha ya Kiebrania wanasema Adam. Na hili neno Adam limetokana na neno linaloitwa au linalosemwa Adama, maana yake ni kutolewa katika udongo. Kwa hiyo mimi na wewe tumetolewa katika udongo, lakini sisi tumeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Sisi hatukutokana na wanyama, hatukutokana na manyani, hatukutokana na minyoo, hatukutokana na masokwe mtu. Sisi tumeumbwa na Mungu na tumeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Kwa hilo ni jambo ambalo linanitia moyo, jambo ambalo linanifariji, na ni jambo ambalo ninapenda jioni ya leo uondoke nalo, likuongezee hali ya kujisikia vizuri, self esteem, kwamba umeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu.
Lakini swali la pili inaulizwa, uko hapa duniani kwa makusudi gani? Uko hapa duniani kwa makusudi gani? Napouliza swali hili, ninakumbuka kisa ambacho tunakisoma katika kile kitabu cha Matendo 9. Kusoma ile Matendo 9 unamkuta mtu mmoja ambaye anaitwa Sauli. Sauli alikuwa ni muuaji, na sasa akapewa ruhusa ya kwenda Dameski kwenda kuua watu wa Mungu. Lakini njiani akakutana na Yesu Kristo. Na kuanzia hapo maisha ya Sauli ambaye baadaye aliitwa Paulo yakabadilika. Na alipokutana Yesu, mwanga mkali ulipiga katika macho yake akawa kipofu. Sasa katika ule mji wa Dameski alikuwepo mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa Anania. Mungu akamwambia Anania, Anania, nenda kwa Paulo ukaweke mikono yako juu yake ili aweze kupata kuona. Anania akasema, Mungu, siwezi kufanya hivyo kwa sababu najua kwamba mtu huyu ni mwovu na hata sasa ana ruhusa. Hata sasa
Even now,
amepewa ruhusa kwenda kuua watakatifu.
he has been given the permission to kill God's saints.
Lakini Mungu akamwambia katika kile kitabu cha Matendo 9 fungu la 15 inasema hivi, lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu,
But God told him in the book of Acts chapter 9 verse 15, it says, but the Lord told him, go, because this is a sanctified vessel for me, so he may take my name
alichukua jina langu mbele ya mataifa na mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli.
before the nations, before the nations and kings and the children of Israel.
Lakini napenda upigie mstari lile neno, huyu ni chombo kiteule kwangu.
I would like you to underline the statement, this is my chosen vessel.
Kumbe rafiki zangu, Mungu ametuweka hapa duniani ili kwamba tuwe chombo chake, kutoa mibaraka kwa watu wengine, kuwa mbaraka.
My friends, God has placed us here on earth so we may be his vessels to bless others, to become a blessing.
Je, katika maisha yako wewe ni mbaraka?
Are you a blessing in your life?
Katika hili napenda kusema hivi,
For this, I would like to say,
nilimfahamu Mama Happiness Lupili,
I knew Auntie Happiness Lupili.
na nilimfahamu kwa namna hii.
I knew her this way
Mara kwa mara nilipokuwa nakutana naye,
because whenever I met her,
kama ninaenda kufanya huduma ya kuhubiri,
if I was going to preach, she would say, Pastor,
anasema, mchungaji, tunabarikiwa na mashairi yako, hebu leo nenda ukatoe shairi.
we are blessed by your poems. Please give a poem.
Kwa hiyo kila wakati alikuwa ananitia moyo, na kwa namna hiyo kwa kweli nilifarijika sana.
So every time she would encourage me. And because of that, I was comforted.
Ninaamini hata huduma yangu ya kuhubiri,
I believe even my preaching services,
mchango wake una maana kubwa katika huduma yangu.
her contribution is meaningful in my ministry.
Huyu alikuwa ni mama wa pekee, alinitia nguvu.
She was a special lady. She encouraged me.
Ndiyo maana katika Mhubiri 9 fungu la 10 nasema,
That's why in the book of Ecclesiastes chapter 9 verse 10,
lolote mkono wako utakalolipata kulifanya,
whatsoever your hand findeth to do,
ulifanye kwa nguvu zako,
do it with all your might,
kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima huko kuzimu uendako wewe.
because there is no work or counsel or knowledge or wisdom in death where you go.
Rafiki yangu, napenda kuambia kwamba kama unafanya biashara, fanya kwa nguvu zako zote.
My friends, I would like to tell you that if you're doing business, do it with all your might.
Kama wewe ni msomi, soma sana.
If you are learned, study so hard.
Kama wewe ni mkulima, lima sana.
If you're a farmer, farm very hard.
Kama wewe una familia yako, mpende sana mwenzi wako.
If you have a family, love your spouse.
Oh, katika hili ninashukuru sana kwa mzee wangu Lupili.
In this, I would like to thank my elder Lupili,
Mara kwa mara nilikuwa ninaona wako pamoja na mke wake.
because I'll always see him with his wife together.
Kwa kweli Nilikuwa nafurahia sana hilo jambo.
I would really be blessed by seeing that.
Hata ndio maana hata na mimi nimeiga sasa.
Then I've also imitated that.
Kila mara nikienda mahali fulani, kwa kadri inavyowezekana niwe pamoja na mke wangu.
Wherever I go, as much as I can, I'm always with my wife.
Kwa kweli Mungu akubariki sana mzee Lupili.
God bless you, Elder Lupili.
Ndio, mpende mke wako sana.
Love your wife so much.
Mpende mume wako sana.
Love your husband so much.
Maana huu ndio muda ambao Mungu ametupatia.
Because this is the time that God has given us.
Achana na michepuko, itakumaliza huko mahali fulani huko.
Stop the sideways. They will destroy you.
Leo tunasikia wanaume wengi wanakufa huko.
We hear a lot of men dying out there.
Zamani walikuwa nasema eti ng'ombe azeeki maini, siku hizi anazeeka.
In the past, I would say a cow doesn't grow old, but now you do.
Sasa ukijaribu utafia huko.
If you do so, you will die there.
Sasa wekeza kwa mume wako na kwa mke wako.
Now, invest in your husband and invest in your wife.
Huu ndio wakati uwe chombo kiteule.
This is the time. Be a chosen vessel.
Mungu ametufanya tuwe vyombo viteule.
God has made us chosen vessels.
Je, we ni chombo kiteule?
Are you a chosen vessel?
Jiulize mahali ulipo.
Ask yourself wherever you are.
Je, ni mbaraka kwa familia yako?
Are you a blessing to your family?
Je, ni mbaraka kwa kanisa lako?
Are you a blessing to your church?
Je, ni mbaraka kwa jamii inayokuzunguka?
Are you a blessing to the community surrounding you?
Uwe chombo kiteule.
Be a chosen vessel.
Lakini swali la tatu linaulizwa, kwa nini mateso na matatizo katika dunia?
But the third question is, why the suffering and pain in this world?
Hili ni swali ambalo ni la muhimu sana.
This is a very important question.
Na tukiangalia hili swali kwa kweli linatokana na kisa fulani.
And if we look at this question, it comes from a certain
Habari yote ilianzia kule mbinguni.
story. And it all started in heaven.
Kulikuwa na kiumbe kizuri sana
There was a beautiful being.
kwa jina la Lucifer,
His name was Lucifer.
lakini alikataa maagizo ya Mungu.
But he rejected the commandments of God.
Alimuona Mungu kama ni dikteta,
He saw God as a dictator,
ana utawala wa imla,
with an authoritarian rule.
lakini yeye akaamua kufanya njia yake.
But he decided to take his own means.
Ndipo akatupwa hapa duniani.
And so he was cast here on earth.
Ukisoma katika Ufunuo 12 fungu la 9 inasema yule joka akatupwa,
When you read Revelation chapter 12 verse 9, the Bible says, the dragon was cast.
yule mkubwa, nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani,
That great dragon, that old drug serpent, that is called the devil or Satan,
audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
who deceives the whole world. He was cast to this earth with his angels. They were cast with him.
Rafiki zangu, huyu joka ndiye Shetani, ndiye huyu Ibilisi ambaye Biblia inasema anaudanganya ulimwengu wote.
My friends, this serpent is Satan, is the devil, whom the Bible says he deceives the whole earth.
Huyu ndiye ambaye ameleta matatizo katika dunia hii,
He's the one who has brought suffering on this earth, diseases,
magonjwa katika dunia hii, shida katika dunia hii, matatizo katika dunia hii.
problems on this earth, all troubles on this earth.
Ndio maana leo tunakufa mapema sana.
That's why nowadays we die so early.
Ndio maana neno linasema katika Ayubu 14 fungu la kwanza na la pili
That's why the word says in the book of Job chapter 14 verse 1 and verse 2, the Bible says,
inasema hivi: mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke,
man who is born of a woman,
siku zake za kuishi si nyingi,
his days are but few.
siku zake za kuishi si nyingi.
His days are but few.
Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli,
He flourishes like a flower, and then he's cut off. He runs off like a shadow,
wala hakai kamwe.
and he does not stay.
Maisha yetu ni mafupi.
Our lives are short.
Hata kama ungepewa miaka 100,
Even if you were given 100 years, 100 years are nothing.
miaka 100 ni kitu gani? Miaka 100 ni kitu gani?
What is 100 years?
Ukiangalia watu walioishi kabla ya gharika,
If you look at the people who lived before the flood,
waliishi maisha marefu.
they lived much longer years.
Ukiangalia yule mtu aliyekuwa anaitwa Mahalaleli,
If you look at the life of Mahalalel,
aliishi miaka 895.
he lived 895 years.
Mtu mwingine alikuwa anaitwa Kenan, aliishi miaka 910.
Another guy called Kenan, he lived 910 years.
Seth aliishi miaka 912.
Seth lived 912 years.
Huyu Adamu aliishi miaka 930.
Adam himself lived 930 years.
Nuhu aliishi miaka 950.
Noah lived 950 years.
Yaredi aliishi miaka 962.
And then 962 years.
Methusela akaishi miaka 969.
Methuselah lived 969 years.
Akabakiza 31 afike miaka 1000.
He was only short of 31 years to reach 1,000.
Hii inaonyesha kwamba Mungu alikuwa amepanga tuishi milele.
This shows that it was God's original plan that we live forever.
Lakini kwa sababu ya dhambi,
But because of sin,
miaka yetu ikafupishwa,
our lives, our years on earth have been shortened.
maisha yetu yakafupishwa.
Our lives have been shortened.
Ndiyo maana
That is why
ninakumbuka katika kitabu kimoja ambacho nilisoma,
I remember in a certain book that I read,
kitabu kinaitwa Sauti ya Tumaini na Faraja.
a book called The Voice of Hope and Comfort.
Kiliandikwa na mchungaji mmoja anaitwa Christopher Mwashinga.
It's written by Pastor Mwashinga.
Katika ukurasa wa 59 yule mchungaji ana maneno yafuatayo ya kutuasa.
On page 59, there's a word that the pastor has said, and it's a poem.
Anasema maneno haya yanaenda hivi:
I'll let the pastor run with the poem.
Maisha ya mwanadamu ni mafupi duniani, sote twapita kwa zamu, kila siku tu njiani. Maisha ya mwanadamu ni mafupi duniani, safari tu ianzapo, vivuli vyetu vifupi, chakula chetu tulapo tunakataa makapi, ndipo wengi wajuapo tunaelekea wapi. Maisha ya mwanadamu ni mafupi duniani. Tunapokuwa vijana wenye nguvu na misuli, saa 6 mchana hatukioni kivuli, twajivunia ujana, nguvu tele kama nguli. Maisha ya mwanadamu ni mafupi duniani, mara bila kukawia kivuli kinatokea, hata ukikinunia charefuka na kuenea, haraka kina kimbia, jioni chaelekea. Maisha ya mwanadamu ni mafupi duniani, kivuli kina refuka futi 1 kila saa, misuli inaanguka na mingine kusinyaa, mambo yanavyogeuka wabaki kujishangaa. Maisha ya mwanadamu ni mafupi duniani. Jioni haikawii, machweo yakaribia, sikio halisikii, jicho la funga pazia, giza lafanya bidii kuifunika dunia. Maisha ya mwanadamu ni mafupi duniani. Uso nao wapauka na kujaa makunyanzi, mikono inakauka kama miti ya mianzi, kutembea na kuanguka kila siku ni majonzi. Maisha ya mwanadamu ni mafupi duniani. Bati lapigwa kichwani jeupe kama theluji, kichwa kama jangwani, hakuna jani na maji, kinaakisi juani kama tochi ya mwindaji. Maisha ya mwanadamu ni mafupi duniani, mwisho wake ni kulazwa kitanda cha tofauti, moyo ukishaumizwa na baridi ya mauti, pumzi inamalizwa, hakuna tena sauti. Maisha ya mwanadamu ni mafupi duniani. Wanaopita njiani rundo kubwa la udongo, walaniona shambani pia wanasoma bango. Jamani, huyu mwandani kaurudia udongo. Maisha ya mwanadamu ni mafupi duniani. Japo mafupi maisha hapa kwetu duniani, Mungu atayarefusha, Mwokozi tukimwamini, uzima atatuvisha, tutatoka udongoni. Maisha ya mwanadamu ni mafupi duniani, ndipo kwake juu mbinguni akishatukaribisha, tutaiaga huzuni, taji akishatuvisha, na majina kitabuni kamwe hata yaondosha. Maisha ya mwanadamu ni mafupi duniani. Rafiki zangu, maisha ya mwanadamu ni mafupi duniani.
The life of man is short on earth. The life of man is short on earth.
Lakini swali la tatu
But the third question
linaulizwa
is this.
kwamba swali la
Sorry, the fourth question.
nne kwamba sasa tunapokuwepo hapa duniani
The question is that, as we are here on earth,
tunatakiwa tuweze kufanya nini?
what are we supposed to do?
Kwa sababu maisha ya mwanadamu ni mafupi.
Because the life of man is short.
Katika kile kitabu cha Mhubiri 12
I would like you to open your Bibles in the book of Ecclesiastes chapter 12, verse 13.
fungu la 13 inasema hivi: hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa.
For this is the conclusion of the matter.
Mche Mungu nawe uzishike amri zake,
Fear God and keep his commandments,
maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu.
for this is the whole duty of man.
Kwa maana Mungu ataleta hukumuni
For God shall bring every work into judgment, with every secret thing,
kila kazi pamoja na kila neno la siri,
with every secret thing,
likiwa jema au likiwa baya.
whether it be good or whether it be evil.
Kwa hiyo rafiki zangu, tunapokuwa hapa duniani,
So my friends, as we're here on earth,
hili ni jambo la msingi kabisa.
this is a very important and basic thing.
Tumche Mungu na tuzishike amri zake.
We have to fear God and keep his commandments.
Kwa kweli maisha ya mama yetu Happiness
Because honestly speaking, the life of our sister here, Happiness, encourages us.
yanatia moyo. Alikuwa ni mama ambaye anampenda Mungu.
She was one lady who really loved God.
Alikuwa ni mama aliyejitoa kwa kazi ya Mungu.
She was one person who had given herself fully to God's work.
Alitumia vipaji vyake kwa ajili ya kumtumikia Mungu.
She used her talents to serve God.
Alikuwa ni mwimbaji.
She was a singer.
Aliwahudumia watoto.
She served the children.
Alihudumia wanawake wenzake na kanisa la Mungu kwa ujumla.
She served women and the church as a whole.
Alimcha Mungu kupitia maisha yake.
She feared God. Through her life,
Na sisi tutiwe moyo tuweze kumcha Mungu.
let us be encouraged so that we may also fear God.
Fungu la 14 inasema, kwa maana Mungu ataleta hukumuni
Verse 14 says, For God shall bring into judgment
kila kazi, kila kitu unachokifanya.
every work, everything you do.
Anasema pamoja na kila neno la siri.
He says, together with every secret thing.
Uko mahali fulani unafanya mambo yako, unafikiri ni kweli mme wako hakuoni, mke wako hakuoni, watoto wako hakuoni, bosi wako hakuoni, lakini Mungu anakuona.
You're somewhere doing your stuff. You think it's true. Your husband cannot see you. Your wife cannot see you. Your children cannot see you. Your boss cannot see you. But God can see you.
Na yote haya iko siku yataletwa hukumuni.
And all of these things, there's a one day where all of this will be brought into judgment.
Unamficha kiongozi wako wa dini, unamficha mchungaji wako, mzee wako wa kanisa, shehe wako, padri wako, lakini siku moja haya yote yatafunuliwa.
You may hide it from your spiritual leader. You may hide it from your pastor, from your church elder, from your sheikh, from your bishop. But one day, all these things shall be revealed.
Dawa ni hii, tumche Mungu.
The secret is to fear God.
Haleluya.
Hallelujah.
Swali la 5 linaulizwa,
The fifth question is asked,
je, ni nini hutokea baada ya kifo?
what happens when we die?
Nini hutokea baada ya kifo?
What happens when we die?
Kuna mambo mengi yanayosemwa,
There are lots of things which are said, but what does the Bible say?
lakini Biblia inasemaje? Katika Mhubiri 9 fungu la 5 inasema,
In the book of Ecclesiastes chapter 9 verse 5, the Bible says,
kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa,
For those who live know that they shall die,
lakini wafu hawajui neno lolote,
but the dead know nothing,
wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao
and they have nothing, for their memory has been gone.
limesahauliwa. Mapenzi yao na machukio yao yamepotea yote pamoja, wala hawana sehemu tena katika jambo lolote lililofanyika chini ya dunia.
Their love and their hate has completely dissolved. They have nothing and no part with anything that is happening under the sun.
Rafiki zangu, napenda kuambia kwamba
My friends, I would like to tell you that when somebody dies,
mtu anapokufa uhai unaondoka, hajui kitu chochote.
life goes. They know nothing.
Anakuwa kama hii mic tu hapa,
They are only like this microphone.
anakuwa tu kama hayo mahema na viti.
They're almost like these tents and the chairs.
Tena mahali fulani Biblia inasema kama vile ambavyo mbwa anakufa
In one part, the Bible says, like the way a dog dies,
ndivyo ambavyo mwanadamu anakufa.
that's how man dies.
Yaani tunapokufa pumzi yetu na pumzi ya Ya mbwa haina tofauti jinsi inavyoondoka.
When we die, Our breath and the breath of a dog has no difference the way it goes.
Na sijaona mahali fulani mtu anasema alale mahali pema Mr. Mbwa, mahali pema peponi Mr. Mbwa.
And there's nowhere where we tell the dogs to rest in peace or in a better place.
Maana tunajua tu kwamba mbwa maisha yake yameishia hapo.
Because we know that the dog's life just ends there.
Rafiki zangu, ndivyo ilivyo kwa mtu anapokufa.
And my friends, that's exactly what happens to us.
Maisha yake yanakoma.
Our lives end right there.
Hakuna cha kwenda mbinguni, hakuna cha kwenda motoni, hakuna cha kwenda mahali pa mateso.
There's nothing like going to heaven. There's nothing like going to hell. There's nothing like going to purgatory.
Huyu mtu tu amepumzika.
This person has just rested.
Wakati fulani shetani anaendelea kudanganya watu.
At some point, the devil continues to deceive man.
Anawaambia watu wakifa hawajafa, wanaendelea kuishi.
To deceive us that when we die, we don't completely die.
Na anasema sasa, jamani, ili huyu mtu pengine yuko mahali hapa sasa,
And because the devil deceives us that this person is probably at some point,
ngoja tumfanyie sala atoke hapa aende mahali fulani.
let's pray for this person so he may move from one point to another.
Rafiki yangu, usitegemee kufanyiwa sala ili uende mbinguni utakapokufa.
My friend, expect not to be prayed for so that you may go to heaven when you die.
Wakati wa kufanya matengenezo ni sasa,
The time to do a reformation in your life is now.
kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa,
Because those who live know they will die.
lakini wafu hawajui neno lolote.
But the dead know nothing.
Kama hujajiandaa sasa, alafu unasubiri kufanyiwa maombi, maombi hayo hayasikiki.
If you have not prepared yourself now, and you're expecting people to pray for you when you die, those prayers will not be heard.
Maombi haya yanaishia hapa hapa tu.
Those prayers end right here.
Huu ndio wakati wa kuwa na maisha matakatifu.
This is the time to live a holy life.
Utanifanyaje maombi kama mimi sitaki kwenda mbinguni?
How can you pray for me if I don't want to go to heaven?
Kwa nini unilazimishe kwenda mbinguni wakati nimeamua njia yangu mwenyewe?
Why are you forcing me to go to heaven? When I've decided this is my path.
Huu ndio wakati wa kufanya matengenezo.
This is the time to reform in our lives.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ndicho kinachotokea mtu anapokufa.
That's what happens when you die.
Hakuna cha kwenda mbinguni, hakuna cha kwenda kwenye mateso,
There's nothing like going to heaven. There's nothing like going to a place for being tortured.
ni kulala tu kaburini.
You sleep in the grave.
Mama yetu amelala mpaka wakati fulani.
Our mother has slept until a certain time.
Haleluya. Swali linauliza swali la sita.
The sixth question is asked.
Nani shujaa katika maisha yako?
Who is the hero in your life?
Nani shujaa katika maisha yako?
Who is your hero?
Watu katika dunia hii tuna mashujaa.
In this life, we have lots of heroes.
Hata mimi nina shujaa wangu,
I also have my heroes.
na ninajua hata wewe una shujaa wako.
I know you also have your heroes.
Watu wengine wana mashujaa ambao ni wanamuziki maarufu duniani.
Some people's heroes are famous musicians.
Watu wengine wana mashujaa ambao ni viongozi wazuri wa kisiasa duniani.
Some people's heroes are great political leaders.
Watu wengine wana mashujaa ambao ni wacheza mpira maarufu duniani.
Some people's heroes are famous football players.
Watu wengine wana mashujaa ambao ni wanasayansi maarufu duniani.
Some people's heroes are great scientists on earth.
Lakini hao wote watapita, na hata wengine wamepita, wamekufa na wataendelea kufa.
But all of them will pass. And even others have passed. They have died. And they will continue to die.
Lakini jioni ya leo ninapenda kupendekeza kwako shujaa mmoja mkubwa,
But this evening, I recommend to you one hero.
yule shujaa ambaye alikuja hapa duniani akafa kwa ajili yangu, akaishi maisha matakatifu, akafa kwa ajili yangu, akafa kwa ajili yako, ili upate uzima wa milele.
That hero who came on earth and died for me and lived a holy life, and he died for me, and he died for you, so you might receive everlasting life.
Ndiyo yule ambaye Yohana wa kwanza 5:12 na 13 anasema,
He is the hero who in John chapter 1 verse 15 says,
yeye aliye naye mwana anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima.
he who has the Son also has that life. He who does not have the Son does not have that life.
Nimewaandikia ninyi mambo haya ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele ninyi mnaoliamini jina la mwana wa Mungu.
I write to you these things so that you may know that you have eternal life. You who believe in the name of the Son of God.
Haleluya. Ndiyo, napenda kuambia kwamba Kama Yesu Kristo ndiye shujaa wetu
Hallelujah. I would like to tell you that If Jesus Christ is our hero
na tunamfanya kuwa ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu,
and we make him our Lord and Savior,
ndiyo tuko sasa hapa duniani, ndiyo siku moja tutalala, siku moja tutakufa, lakini hata kama tutakufa, tuna uzima wa milele.
yes, we are here on earth. Yes, one day we will sleep. One day we will die. But even if we die, we have eternal life.
Siku moja huyu shujaa atakuja na ataweza kutufufua na tutaenda kuishi naye milele.
One day this hero will come and he will resurrect us and we will go to live with him forever.
Huyu ndio shujaa ambaye napenda kumpendekeza jioni ya leo,
This is the hero I would recommend to you this evening, that he may become the Lord and Savior of your life.
awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ndiyo maana nakumbuka maneno ya mshairi huyu ambaye aliandika maneno haya, Mchungaji Christopher Mwashinga alisema maneno haya:
That's why I remember the words of this poet. These are the words as he's giving the poet, he's running with it.
milimani, mabondeni, sauti inasikika, mijini na vijijini, jina lililotukuka ni jina lenye thamani, jina linalosifika. Jina lake Bwana Yesu ni tamu kuliko yote, ni tamu kuliko yote niliyowahi sikia. Nimekwenda kote kote nchi nyingi za dunia, la Yesu lapita yote, kwa kuwa linaokoa. Jina lake Bwana Yesu ni tamu kuliko yote. Kwa wale waliowahi sikia na Yesu kumwamini, maisha wafurahia, wamejaa tumaini, leo wamtumikia mfalme wa mbinguni. Jina lake Bwana Yesu ni tamu kuliko yote. Kwa hiyo ndugu, karibu, Yesu anakungoja. Usitafute sababu ya kuacha kumwendea shetani kikujaribu, Yesu takutetea. Jina lake Bwana Yesu ni tamu kuliko yote. Kwake Yesu ni salama siku zote, ni mchana, hata kama umekwama kwa sababu ya ujana. Yeye akishasimama kwako upepo mwanana. Jina lake Bwana Yesu ni tamu kuliko yote. Mambo atayanyoosha, yatakuwa sawasawa, madoa atayaondosha, damu yake ndiyo dawa. Utafurahi kuoshwa na Yesu kukombolewa. Jina lake Bwana Yesu ni tamu kuliko yote. Bwana asifiwe.
Jesus is the sweetest name of all. Praise the Lord.
Sasa swali la mwisho.
The last question.
Je, baada ya maisha haya kuna nini?
After this life, what next?
Kuna nini baada ya maisha haya?
What comes after this life?
Katika dunia hii ambayo kuna changamoto nyingi,
In this life where there are lots of challenges,
kuna vifo kama hivi,
there are deaths like this,
kuna matatizo ya kila namna.
problems of different kinds.
Je, tutaendelea namna hii?
Shall we continue like this?
Ninapenda kuwapatia neno la kuwatia moyo.
I would like to give you one word that will give you hope.
Yesu aliwaambia wanafunzi wake katika Yohana 14 fungu la kwanza na la pili,
Jesus told his disciples in John chapter 14, verse 1 and verse 2,
msifadhaike mioyoni mwenu,
do not be discouraged.
mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
You believe in God, believe in me also.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandaa mahali.
In my Father's house there are many mansions. If it was not so, I would have told you. For I go to prepare a place.
Basi mimi nikienda na kuandaa mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
If I go to prepare a place, I will come again and receive you unto myself, that where I am, there you may be also.
Haleluya!
Amen.
Rafiki zangu, hilo ndilo tumaini.
My friends, that is our hope.
Mzee Lupili, hilo ndilo tumaini.
Elder Lupili, that is our hope.
Ellen, Caroline na Jonathan na wengine, hilo ndilo tumaini, kwamba tusifadhaike katika mioyo yetu, kwamba iko siku Yesu Kristo atakuja.
That is our hope. Let us not be troubled in our hearts. There is a day Jesus Christ will come again.
Na Paulo anakazia hili katika Timotheo wa kwanza 4 fungu la 16, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda Ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo.
And Paul says this in the book of 1 Timothy chapter 16. Because the Lord himself shall descend with a shout and the sound of an angel and the trumpet of the Lord, and those who died in Christ,
Oh, ninaamini kabisa na mama yetu atafufuliwa.
I believe our mother shall be resurrected.
Happiness. Watanyakuliwa pamoja katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani.
They shall be caught up together in the skies, so we may meet the Lord on the skies.
Hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
And so shall we be with the Lord forever.
Basi farijianeni kwa maneno hayo.
Therefore, comfort ye one another with these words.
Hayo ndiyo maneno ambayo tunapaswa kufarijiana.
Those are the words we should tell each other.
Tunapaswa kutiana moyo katika maneno hayo.
We should encourage each other with these words.
Tutaacha dunia hii ambayo imejaa kila aina ya matatizo.
We will leave this world which is full of problems.
Tutaiacha.
We will leave it.
Rafiki yetu Yohana wa Ufunuo
Our friend who is John, who wrote in the book of Revelations.
anasema hivi katika Yohana 21 fungu la 4 na 5,
When you look at the book of Revelations chapter 21 verse 4 and verse 5, the Bible says, and God shall wipe away all tears from their eyes, and there shall be no more death,
naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita.
no sorrow, no crying, neither shall there be any more pain, for the former things have passed.
Haleluya!
Hallelujah.
Na yeye aketie katika kile kiti cha enzi akasema, tazama nayafanya yote kuwa mapya.
And he who sat on the throne said, behold, I make all things new.
Akaniambia ya kwamba andika maneno haya ni amini na kweli.
And he told me, write, for these words, they are true and faithful.
Maneno haya ambayo anasema ni amini na kweli, sio maneno ya uongo uongo.
These words that he said, they are true and faithful. They are not lies.
Na kama tunaamini neno la Mungu, hicho ambacho kinasemwa ni kweli.
And if we believe in the word of God, that is what is being said is true.
Haleluya.
Hallelujah.
Ataondoa matatizo ya migongo,
He shall remove the back pains, the heart attacks.
heart attack. Najua katika mwaka 2020 na 21,
You know, in 2021,
umekuwa ni mwaka wa changamoto kwa kweli.
it's been a very challenging year so far.
Haipiti wiki unasikia mtu fulani unayemfahamu amekufa.
Not a week passes without hearing that somebody you know has died.
Mpaka wakati fulani unaogopa.
And at some stage we fear.
Tulikuwa tunaenda mahali fulani,
We're going someplace.
rafiki yetu mmoja akasema hivi, ilikuwa ni mwanzoni mwa mwaka huu, akasema maana hata tumeingia mwaka huu mambo bado hajatulia.
A friend of ours said, it was the beginning of we started this year and things were not settled.
Akasema ni katika namna ya utani, si kitu cha kweli, lakini mambo ya utani.
In a very joking way, in a jokingly way, our friend said,
Akasema yani tumeanza mwaka huu, inaonekana yule malaika yule bado hajafunga mahesabu vizuri. Sasa anajaribu kuharakisha afunge mahesabu,
this guy said in a joking way that it seems that angel of death hadn't completed his record, and he's trying to finish his record very quickly.
maana ya mambo bado yanaendelea. Lakini wapendwa, napenda kuambia kwamba
But my friends, I would like to tell you,
siku moja haya yote yatakoma.
one day all these things shall come to pass away.
Tutaenda katika ulimwengu ambao
We will go into a world, an earth where, a very special earth,
ni ulimwengu wa pekee, ambapo Paulo anasema
in which Paul says,
mambo ambayo jicho halikuyaona
things that eye hath not seen,
wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo, mambo ambayo Mungu aliwaandalia hao wampendao.
nor ear hath heard, nor have it come into the imagination of man, the things which the Lord has prepared for those who love him.
Inawezekana umeona mambo mazuri sana duniani.
Perhaps you have seen beautiful things on earth.
Inawezekana umesikia mambo mazuri sana duniani.
Perhaps you have heard of wonderful things on earth.
Inawezekana umekula vitu vizuri sana duniani.
Perhaps you have eaten very beautiful things on earth.
Inawezekana umepata raha zote nzuri sana hapa duniani.
Perhaps you have had all the luxuries on earth.
Lakini napenda kuambia kwamba jicho lako halijaona, wala sikio halijasikia, wala hata moyo wako haujawaza mambo ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yako.
But I would like to tell you that your eye has not seen, your ear has not heard. It has not come to your imagination the things that God has prepared for you.
Ni ombi langu jioni ya leo, Bwana tutie nguvu, tusikatishe tamaa na mambo yanayotokea katika dunia hii.
It's my prayer this evening that the Lord may strengthen us. Let us not be dismayed by the things that we see on earth right now.
Hebu tuweke mkazo kwa shujaa wetu
Let us look at our hero, Jesus Christ.
Yesu Kristo. Hata kama kweli tutalala,
Even if we sleep, indeed, we will sleep.
lakini kama Yesu vile vile atatukuta tuko hai, basi vyovyote itakavyokuwa, ili kwamba Siku moja hili ndilo liwe ombi letu, kwamba siku moja tuweze kuwa naye katika makao ya milele.
But if Christ may find us awake and alive, whatever happens, So that one day, this may be our prayer, that one day we unite with him in the everlasting life.
Wangapi ambao wanasema Yesu tusaidie tuwepo katika makao ya milele?
How many are saying, Jesus, help me so I may be in that everlasting life?
Kama ni ombi lako, unaweza ukasimama pamoja nami
If that is your prayer, I invite you to stand together with me
tunapoenda kuomba
as we go to pray.
ombi la pekee sana.
A very special prayer.
Sasa sijui macho yangu yatakuwa yamenidanganya au ndio nilivyo, nimemuona kama kiongozi wangu mmoja hapa amepita.
Yes, the pastors, the two pastors are Pastor Ngusa and Pastor Mafimbo, and there's also Pastor Mautola here.
Pastor, Pastor Ngusa.
So
Okay, ninaomba nimkaribishe mchungaji wangu na mwenyekiti wa kazi ya Mungu katika jimbo la Kusini Mashariki mwa Tanzania,
I would like to invite my friend who's also the president of the Southeast Conference,
Mchungaji Ngusa, Stephen Ngusa, ili aweze kuja hapa na kutoa neno la kubariki mkutano huu,
Pastor Stephen Ngusa, that he may come forward and bless this meeting.
la kututia nguvu,
Prayer that will strengthen us
ili kwamba tusikate tamaa.
so that we may not lose hope.
Yesu anakuja kumaliza yote haya
Jesus is coming to finish all this
na hatimaye kuingia katika uzima wa milele.
and to take us into everlasting life.
Baada ya maneno mazuri yenye matumaini,
After those wonderful words giving us hope,
sijisikii kuongeza zaidi,
I don't feel like adding more,
lakini kumwomba Mungu atupe matumaini ya uzima wa milele.
but to ask God to give us hope for everlasting life.
Familia ya Mzee Lupili
Mzee Lupili's family
na kanisa kwa ujumla na jamii yote, tunayo furaha kwamba Mungu ametupa faraja.
and the church as a whole and the community, we thank God because He's comforted us.
Basi tujenge matumaini yetu kwa huyo rafiki tuliambiwa habari zake.
Let us build our hope on our friend.
Tuombe.
Let's pray.
Mungu wetu mtakatifu, Baba wa milele,
Our Heavenly Father in heaven,
tunakushukuru sana kwa upendo wako mwingi ambao si rahisi kuuelewa kibinadamu.
we thank you so much for your love, which is really not easy for us to understand as humans.
Upendo uliokusukuma kutuumba sisi bila kutoa maombi ya kuumbwa.
A love that pushed you to, or that made you create us even without our request.
Na ndio upendo huo uliokusukuma kumtuma mwana wako Yesu kufa msalabani kwa ajili yetu,
And the same love that compelled you to send your Son, Jesus Christ, to die on the cross for us,
hata bila kutuma maombi ya kukombolewa.
even without our request for redemption.
Ni upendo huo ndio ambao utawafufua wafu waliolala katika mavumbi katika jina la Yesu,
It is that love that would raise the dead who have slept in Christ,
hata pasipo kutuma maombi ya kufufuliwa.
even without them sending their requests to you.
O Bwana, tunaomba tumaini hilo la baraka lirejee upesi.
Oh Lord, we ask you that that blessed hope may come very quickly.
Wakati taabu zitakapokoma,
When all troubles have come to an end,
maombolezo yatakapokwisha,
when sorrows have come to an end,
magonjwa yanayotaabisha yatakapokuwa hayapo tena,
when these troubling diseases are no longer,
utakapokuwa umerejesha furaha mpya,
when you have brought back a renewed hope and happiness,
tutakapofungua macho yetu kufumba na kufumbua
when we have opened our eyes and in a twinkling of an eye, when we have seen our beloved ones,
na kuwaona wapendwa wetu waliolala katika Kristo,
and we have seen our beloved ones who have slept in Christ,
wapendwa kama Happiness Lupili,
beloved ones like Sister Happiness Lupili,
ambao wamelala wakiwa wananena
who have slept as they testified
matendo yao makuu yaliyoonyesha upendo wako,
their great works which testified of your love,
hakika yatakumbukwa wakati huo.
we will remember their works definitely.
Bwana, tunaomba asubuhi hiyo njema ije upesi.
Father, we pray that that bright morning may come quickly.
Tunalia kwa kuwapoteza wapendwa wetu
We cry as we lose our beloved ones
wanaopukutika kama nyasi,
who wither like grass,
wanaomiminika tu kidogo wanaisha,
who are poured out and they are finished,
wanaokatika kama ua,
who are cut off like flowers.
lakini siku moja utaumba upya maisha yao.
But one day you will recreate their lives.
Tunaiomba asubuhi hiyo njema irejee mapema,
We pray that that bright morning may come quickly.
wakati ambapo utarudisha furaha iliyopotea bustani ya Edeni.
The time when you will restore the happiness that was lost from the Garden of Eden.
Naomba asubuhi hiyo njema irejee.
We pray that you may hasten the coming of that bright morning.
O Bwana, tunamweka mikononi mwako mtumishi wako Richard Lupili.
Lord, we put unto your hands your servant, Elder Richard Lupili.
Amefiwa na mke wake mikononi mwake,
He has lost his wife in his hands.
lakini wakati likitokea hili, wewe ulimweka mikononi mwako.
But while this happened, you placed her in your hands.
Mikono hiyo isimwachie, na yeye asitoke mikono hiyo,
May you never leave your hands. And we pray that you may keep them in your hands.
na watoto wabaki mikononi hapo.
That even the children may be kept in your hands.
Maana kwa kubaki katika mikono hiyo,
Because as they dwell in your hands,
siku moja watakapofumba na kufumbua,
one day in the twinkling of their eyes,
watamuona mpendwa wao, watawaona wapendwa wengi waliolala,
they will see their mother. They will see a lot of beloved ones who have slept.
watashuhudia upendo wako wa pekee.
They will testify of your great love.
O Bwana, tunaiomba asubuhi hiyo itokee mapema.
Oh Lord, we pray that that morning may be hastened.
Tunaomba faraja kwa ajili ya familia nzima.
We pray for your comfort for the whole family.
Tunaomba faraja kwa ajili ya kanisa zima.
We pray for your comfort for the whole church.
Tunaomba faraja kwa ajili ya jamii nzima.
We pray for your comfort for the whole community.
Tunaomba faraja kwa ajili ya Bibi's Cradle
We ask for your comfort at Bibi's Cradle,
ambayo ina wana wadogo wasiojua sana mambo haya,
which has small kids who may not understand what's happening, but teach them to love you.
lakini wafundishe kukupenda. Watakapokuwa wanawaza kuhusu mpendwa wao bibi aliyelala,
When they think about their beloved one, their grandmama who has slept,
siku moja wakuone Yesu kija kuleta uzima wa milele.
may they see you, Jesus, one day, bringing everlasting life.
Tupatie asubuhi hiyo njema,
Give us that bright morning.
lakini kabla hujaileta, ikiwa kuna mmoja wetu hajafanya maamuzi kuiona,
But before you have brought it, if there's any one of us who has not made a decision to see that day,
msaidie aweze kufanya maamuzi hayo,
help that person to make the decision tonight.
ili siku ile asubuhi njema itakapotokea
So when that bright, bright morning comes,
tukuone Yesu ukirejea.
we may see you, Jesus, return.
O Yesu, tunaitamani asubuhi hiyo.
Oh, Jesus, we long for that morning.
Na kwa ajili hiyo
And because of that,
ninamaliza kuomba ombi hili nikisema neema yako, baraka zako, faraja yako viendelee kujaa katika viwanja hivi
I conclude this prayer saying that your grace, your blessings, your comfort may continue to abound in this place
na kutupatia hitimisho la safari zetu salama.
and to give us a happy and safe conclusion of our journeys.
Bariki mtumishi wako Pastor Mbuti ambaye ametupatia neno hili la matumaini,
Bless your servant, Pastor Mbuti, who has given us this word of hope.
likamjenge naye katika tumaini hilo.
May it also build him in the hope.
Kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu.
In the name of Jesus Christ our Lord, amen and amen and amen.
Amina. Amina.
Haleluya, watumishi wa Bwana. Jina la Bwana litukuzwe kwa mambo makuu ambayo tumeyashuhudia jioni hii tena. Haleluya. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya maisha ya mama Happiness Enazi Lupili na kwa familia makini ya mzee Lupili na kwa hata hili tuliloliona, na hakika Mungu anatumia tukio hili kutusogeza zaidi karibu na yeye kuliko hata ilivyokuwa kabla. Haleluya. Mungu awabariki sana kwa yote na kwa uvumilivu wenu. Napenda kuendelea kuwakumbusha kwamba tukio hili linatazamwa na watu mbalimbali Dar es Salaam, Tanzania, pamoja na nje ya mipaka yetu. Tunashukuru Mungu na tunashukuru marafiki ambao umeendelea kuwa pamoja nasi kupitia Hope a channel makini ya Amazing Grace Productions Tanzania, na tunashukuru kwamba kuwepo kwenu, japo mnatutazama toka mbali, lakini mmekuwa faraja kwetu.
Mungu aendelee kuwabariki sana kadri ambavyo mnaendelea kuungana na sisi. Wale ambao waliungana na sisi katikati ya programs, tumekwisha kushuhudia mambo mengi, pamoja na mambo mengine tumepewa shuhuda ya nini kilijiri muda mfupi kabla mauti haijampata mama yetu Happiness Lupili. Pamoja na hayo, tutakuwa na uimbaji. Mama yetu alikuwa mwimbaji makini mkubwa katika makundi madogo, lakini katika kwaya kubwa pia. Na hivyo nitatumia fursa hii sasa kuwakaribisha waimbaji. Tutakuwa mfululizo ufuatao. Tutaanza na Kinondoni, waimbaji wa zamani. Naomba popote mlipo, karibieni Kinondoni, waimbaji wa zamani. Hawa watafuatiwa na Mgini Kweba ambaye atawaongoza TM Music katika uimbaji wa pekee. Kumbuka Mama Happiness alikuwa miongoni mwa waimbaji mahiri katika kundi kubwa la TM Music. Baada ya hapo tutakuwa na Light Bearers, watakuja kutubariki kwa mara nyingine tena kama ambavyo walifanya hapo kabla. Baada ya hapo tutazidi kuwaletea listi ya waimbaji pamoja na watu ambao watatoa shuhuda namna gani waliguswa, walimfahamu na kubarikiwa na maisha ya Happiness Lupili. Karibuni Kinondoni waimbaji wa zamani, huku nikimsikiliza mzee wangu hapa. Wakati huo huo, Kinondoni waimbaji wa zamani wanapojongea hapa, nitapenda ni wasihi pia kwamba kadri ambavyo tutakuwa tunaendelea na programs hizi, familia imeandaa pia chakula kwa kila mmoja wetu. Watu maalum watakuwa wakinyenyua msali mmoja baada ya mwingine. Waweza chukua chakula chako na kurejea hapa ili mambo yote yafanyike kwa uzuri kwa wakati mmoja pia. Haleluya. Haleluya pendwa. Na kwa sababu hiyo napenda tena ni msihi mchungaji Maotola Lumbe atatuombea kwa ajili ya chakula kilicho mbele yetu. Maotola Lumbe mchungaji, karibu kwa ajili ya ombi. Naamini yupo mahali fulani hapa. Wakati huo huo tutakapokuwa tunanyenyuliwa kwenda kuchukua chakula pale nje na kurejea kuendelea kula tukiwa hapa, tutawasihi kwamba tupite nyuma ya kamera ili zisituchukue tunapofanya matembezi hayo. Mbarikiwe na karibu mchungaji Lumbe.
Basi tuombe. Asante Mungu kwa nafasi hii tena. Asante kwa faraja inayoendelea. Tunaenda kupata mlo. Kawe pamoja nasi, ukatubariki kwa jina Yesu Kristo. Amina.
Mbele yetu ni Kinondoni waimbaji wa zamani, na Mama Happiness Lupili alikuwa miongoni mwao. Kwa nyakati tofauti alifanya mziki akitumika kupitia nyimbo nzuri. Karibuni sana Kinondoni.
Bwana asifiwe washiriki. Bwana asifiwe waombolezaji. Ni zaidi ya miaka 25 tukiwa na Mama Lupili. Hapa tuko wachache, tutaleta wimbo mmoja. Bahati nzuri sana ni ule ule wimbo ambao Mzee Lupili ameuimba hapa. Sauti ni hiyo, maneno ndio yatakuwa tofauti kidogo. Tumekuwa tukiuimba tangu miaka hiyo tulipoanza kwaya ya Kinondoni. Karibuni muweze kusikiliza.
Wakati wa majaribu, miiba inichomapo, ninapata wazo kubwa, Miiba inichomapo, ninapata wazo kubwa, unanikumbuka. Unanikumbuka, unanikumbuka, nitaogopa nini? Unanikumbuka. Raha za dunia nyingi zaniweka kivulini, zikinizidi nawaza, unanikumbuka. Raha za dunia nyingi zaniweka kivulini, zikinizidi nawaza, unanikumbuka. Unanikumbuka, unanikumbuka, nitaogopa nini? Unanikumbuka. Potelea mbali giza, potelea mbali nuru, Yesu unaniridhisha, unanikumbuka. Potelea mbali giza, potelea mbali nuru, Yesu unaniridhisha, unanikumbuka.